Leo tunaweza ita kama day 2 ya mafundisho yetu. So tukaita kama day 2 ya mafundisho yetu ya New Believers, mafundisho ya waamini wapya ama kuanzia waamini wapya. Ukisema kuanzia waamini wapya maanake ni inachumulisha waamini wapya pamoja na wale ambao wako tayari. Amen. So ni kushukuru kabisa kwa ajili ya kujitoa kwako, kushukuru kwa ajili ya kutenga muda ili upate kujifunza, ni kuonyesha bidii, ni kuonyesha ukomavu, ni kuonyesha kwamba uko tayari kumtumikia Bwana. Amen. Ningependa kwenye notes ambazo tulianza hapo chini uandike ufuatiliaji, maana tulizungumza sana kuhusu kufuatilia, yaani wakati una kufuatilia wale ambao si tu kuhubiri alafu unaacha mtu. Tulikuwa tuna aim sana kwamba baada ya kuwa umemfundisha mtu Injili ufanyike mchungaji kwake, umfuatilie. Ufuatiliaji, unaweza andika ufuatiliaji
Chini ya kwenye tulimalizia.
kwenye tulianzia kama subtopic hapo chini, ufuatiliaji. Maana tuliongea sana kuhusu ufuatiliaji. So wakati wote maana hata notice zako ukiangalia utakuta ufuatiliaji ndio tuliongea, tuli aim sana kuhusu kufuatilia, kufanya ufuatiliaji kwa wale ambao ni waamini wapya. So tunaweza tukasema hiyo ilikuwa ni sawa na introduction pia. So leo ndio tunataka tuanze upya ama tuanze rasmi sasa kuchimba ndani ya masomo yetu, na kaja tutaita kama day 2. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nachukua record hivi kwa sababu itasaidia yule ambaye pia anataka kutufuatilia, maana kuna yule tayari anatufuatilia na anataka pia yeye ajenge msingi kwa kanisa lake mwenye anafundisha mahali iko sawa, aweze kuwasaidia wale ambao pia anawafundisha. Maana tulisema kwamba unakuta kwamba watu wanakuja kanisani tofauti tofauti, mtu anakuja kipindi fulani, mwingine anakuja saa hatukuji wote at the same time. So haya mafundisho yanatusaidia kutokea chini, kujenga msingi, ndio mtu akiulizwa hata maswali, nini maana hii, nini maana hii, kanisa lote linafikia ufahamu wa kuelewa kwamba kama tunaongelea kuhusu wokovu, tutakuwa na nia moja. Wokovu ni kumaanisha hivi na hivi na hivi. Lakini tunaona kwa sababu ya watu kuja kanisani yani wanakuja kwa wakati tofauti tofauti. Huyu alilelewa mahali fulani, huyu alilelewa mahali fulani. Sasa ukiuliza huyu wokovu ni nini, huyu atatoa tofauti. Ukiuliza huyu mwingine wokovu ni nini? So kila mtu ana opinion tofauti tofauti kuhusu kitu kimoja. Lakini tunafaa tufikie ufahamu mmoja, tupate kuelewa, maana maandiko hayawezi kumaanisha leo tofauti na vile ambavyo yalimaanisha wakati yaliandikwa. Mwandishi akizungumzia kuhusu wokovu alikuwa na maana moja, na hiyo maana moja inafaa sisi zote tuweze kuwa na ufahamu ule ule, tusiwe na ufahamu tofauti tofauti. So leo nataka tunaweza andika kwenye notes zako kwamba msingi wa wokovu. Tunaanza leo kama kujifunza mambo ya wokovu, msingi wa wokovu. Na pia hata tulikuwa nimesema tukaandika kwenye nini, so msingi wa wokovu. Na alafu hapo chini andika kwamba wokovu ni nini kama swali, alafu unaweza weka alama ya mshahara, mnaita ya nini ile question mark. Yeah. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Msingi wa wokovu Yesu. Lakini je, wokovu ndio nini? Naona wokovu ndio nini? So watu wengi wakiulizwa, nimesema kwamba watu wengi wakiulizwa wokovu ndio nini, mwingine atakwambia wokovu ni kuacha nini? Dhambi, si ndio? Mwingine atasemaje wokovu ni
Kukiri.
kukiri na kinywa na kuamini. Ukishakiri ndio uamini moyoni. Mwingine
Wokovu ni kufanya mazuri.
kutubu. Mwingine atasema wokovu ni kufanya mazuri.
Kumpokea Yesu.
Mwingine atasema wokovu ni kumpokea. Yeah. Sasa unaona kila mtu anakuwa na opinion tofauti tofauti.
Tofauti kwa kitu kimoja. So kwa mara ya kwanza katika nyaraka,
Namba 1 tuseme
kwa mara ya kwanza katika nyaraka, tukizungumza nyaraka tunaanzia Warumi mpaka Ufunuo Yohana. Warumi mpaka Ufunuo Yohana.
Tulisema ndani ya mafundisho
Kwa mara ya kwanza katika nyaraka neno
Kwa mafundisho tukasema tunapata
wokovu linatajwa ni katika kitabu cha Warumi.
ambapo Wakorintho kwanza inamaanisha ndani ya Warumi mafundisho
Kwa mara ya kwanza katika nyaraka neno wokovu linatajwa, neno wokovu, yani neno wokovu kutajwa ni katika kitabu cha Warumi.
tunapata
Tukienda kwenye nyaraka, neno wokovu, mara ya kwanza neno wokovu kutajwa ni kitabu kile cha Warumi, Warumi 1:16.
Greek hapo ni letter
Warumi 1:16.
mara mingi neno na kwa Kigiriki
Warumi 1:16 inasema hivi.
KAR.
Inasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Hiyo verse ni kinyume ni tofauti na neno Kwa mtazamo wa kifundisho. Kwa mfano, tunamaanisha
So anasema kwa maana sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndio mara ya kwanza neno wokovu linatajwa kwenye nyaraka. So neno wokovu lililotumika hapa lina maana ya kuokoa.
Ukuaji wa kiroho.
Ina maana ya kuokoa.
Siku ya leo
Anaposema kwamba kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
kwa kuokoa.
Neno wokovu ambalo limetumika hapa
Tuangalie wokovu.
lina maana ya kuokoa au kuleta usalama.
Kabla tujaenda kuangalia Marko
Kuleta usalama.
ngapi wamesoma?
Lina maana ya kuokoa au kuleta usalama. Kuleta usalama. Hii inaweza kuwa kimwili au kiroho. Hii inaweza ikawa kimwili au kiroho. Hii inaweza kuwa kimwili au kiroho. So neno wokovu alitumiki tu spiritually. Inaweza ikawa ni wokovu wa kuokolewa katika hatari, either physically au anazungumzia wokovu spiritually. Pia humaanisha hili neno wokovu pia humaanisha ukombozi. Ukombozi. Hili neno wokovu pia linamaanisha ukombozi. Ukombozi au hili neno pia hutumika kuhusiana na afya. Linatumika pia kuhusiana na afya au uponyaji. Uponyaji, afya na uponyaji. Neno wokovu. Mtu maybe naelewa ana changamoto ya kiafya, neno hili linaweza likatumika akaokolewa kutoka kwenye ile changamoto la afya au pia akapewa uponyaji. So mtu ambaye amepona physically ni sawa na kusema kwamba ameokolewa kutoka kwenye ugonjwa fulani. Unaona? So neno hili huwa na neno mzizi, in bracket unaweza ukaandika kitenzi. Neno hili huwa na neno mzizi, in bracket unaweza andika kitenzi lenye maana ya kuokoa. Kuokoa. Neno hili huwa na neno mzizi, yani neno hili huwa na neno mzizi wake ambacho in bracket kitenzi lenye maana ya kuokoa ama kuokolewa. Kuokoa, kuokolewa au kukombolewa. Kuokoa, kuokolewa, kukombolewa. Na hili neno pia linaweza pia kuwa na maana ya kutunza. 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 Ukipanua maana hilo neno wokovu, ndio unaona kwenye wokovu tulio nao bado tunatunzwa na Kristo, tunatunzwa. So lina maana pia kutunza ama kuponya. Kuponya. Mwanadamu aliponywa kutoka kwenye ugonjwa wake. Ugonjwa gani? Dhambi.
Unaona, dhambi kwenye maandiko pia inaitwa ni sawa na huko ugonjwa. So linaweza pia kuwa na maana ya kutunza, kuponya au kukifanya kitu kuwa kisima.
Alafu hiyo itanisaidia kwenda
Kukifanya kitu kuwa kisima, kukifanya kitu kuwa kisima. Yaani kitu kinakuwa kisima, kimetoka, kitu kimetolewa kwenye afya mbaya, kimetolewa kwenye ugonjwa, kimetolewa kwenye hali fulani, kinakuwa kisima.
Unajua ile part yenye hauna watoto inamaanisha yuko correct. Eh? Mtoto wa
So katika Biblia, nikizungumzia katika Biblia,
si ndio? Unamwanguka kichwa alafu unasahau.
nazungumzia kwa jumla Genesis mpaka Revelation. Katika Biblia maneno haya yalitumika na waandishi.
Pia
Katika Biblia maneno haya yalitumika na waandishi kwa kuhusiana. Katika Biblia maneno haya yalitumika na waandishi kwa kuhusiana na utunzaji kutoka katika hatari. Katika Biblia maneno haya, maneno wokovu, kukombolewa, kuokoa, hayo maneno yote ambayo tumesema kitenzi kinatokea, kinasalisha kuokoa, kukombolewa, ni mambo kama yale. Haya maneno yalitumika kuhusiana na utunzaji kutoka katika hatari au uovu.
Hakuna makofi Karibu sana tena. By the way, amenielezea
Haya maneno ambayo tumeyataja, kukombolewa, kuokolewa, kuokoa, mtu anakuwa anaokolewa kutoka kwenye hatari fulani, watu wanaokolewa.
sana. Imagine sasa bibi yako ndio iko iko sema
So kwenye Biblia maneno haya, neno wokovu ambalo limesalisha linatokana na kitenzi kuokolewa au kukombolewa, kuokoa. Maneno hayo ukiangalia kwenye Biblia mzima yamejaa, kukombolewa yamejaa, kuokoa yamejaa, kuokolewa yamejaa. Lakini yalikuwa yanatumika, maneno hayo yalikuwa yanatumika, mtu anakuwa nini? Ilikuwa inahusiana na utunzaji kutoka katika hatari au uovu. Kutoka katika hatari au uovu. Hivyo ni kusema, so unaweza ukasema fulani, yani huu wokovu ni wokovu kutoka kwa, wokovu kutoka kwa aidha kwa hatari fulani, aidha kwa uovu, kwa dhambi, unaelewa?
Mimi naogopa sana.
So ni wokovu kutoka kwa, au unaweza ukasema kuokolewa kutoka kwa, tumeokolewa kutoka kwa, tumeokolewa kutoka kwa, ama nimeokolewa kutoka kwa, kutoka kwa.
Ubaya inamaanisha Niliacha ukiwa una
So hivyo tunaweza tukasema kwamba kuna uhitaji wa kuzingatia. Hivyo kuna uhitaji wa kuzingatia kwa umakini jinsi gani waandishi waliyatumia haya maneno. Hivyo kuna uhitaji wa kuzingatia kwa umakini jinsi gani waandishi waliyatumia haya maneno.
unakumbuka pamoja na Kristo.
So kuweka umakini maanake lazima utaangalia muktadha ambamo hilo neno limetumika. Maana kuna wakati hili neno ukiangalia muktadha utajua huyu mtu aliokolewa kutoka wapi, kwa hatari physically, aliokolewa spiritually kutoka kwa dhambi. So itakusaidia ukiangalia kwenye muktadha kuelewa exactly aliokolewa kutoka kwa hatari ama wokovu wake ulikuwa kutokea wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So muktadha utakusaidia na sio kufikiri tu kwamba walimaanisha kitu kimoja. Usichukulie ili neno unapokuokolewa, kukombolewa, mambo kama ukiona haya maneno usitanie. Usikae tu kafikiri kwamba
Basi
hili neno linamaanisha kitu kimoja. Kama amezungumzia wokovu ni kitu tu kimoja kwa Biblia yote. Hili neno halina maana moja kwa Biblia yote. Sio kufikiri tu kwamba walimaanisha kitu kimoja walipotumia maneno haya. Hufai kufikia hitimisho la namna hiyo kwamba akizungumzia wokovu anamaanisha hivi.
alizaliwa aje
Hawakuwa na maana moja. Nimesema muktadha, tumesema kwamba lazima inabidi tuweke umakini wakati hili neno linatumika. Na tutawekaje umakini? Muktadha unatusaidia. Na sio kufikiri tu kwamba walimaanisha kitu kimoja. Sio kufikiri tu kwamba walimaanisha kitu kimoja walipotumia maneno haya. Walipotumia maneno haya.
Wengine husema
So kwa asili, maneno wokovu na okoa au okoka, kwa asili maneno wokovu na okoa au okoka ni maneno mapana. Ni maneno mapana. Neno wokovu, okoa, okoka ni maneno mapana au yenye, ama unaweza sema au yenye maana pana. Au yenye maana pana. So haya maneno wokovu, okoa, okoka ni maneno ambayo yana upana wake. Si vile ambavyo unaweza ukaichukulia mzaha. Sio vile unaweza soma alafu ukapurupuka tu unaanza kuhubiria watu chenye umeona pale, yana upana wake. So ni maneno ya jumla. Ni maneno ya jumla. Ni maneno ya jumla, na hivyo lazima yatafsiriwe ndani ya muktadha. Ni maneno ya jumla, na hivyo lazima yatafsiriwe ndani ya muktadha ambamo, lazima yatafsiriwe ndani ya muktadha ambamo yalitumika na waandishi. Muktadha ndio mfalme. Muktadha ndio utakusaidia kuelewa hili neno lilitumikaje. Before ulipe maana, before useme kwamba ona, nimesema kwamba lazima litafsiriwe ndani ya muktadha ambamo limetumika na waandishi. Na chenye nimewambia leo, jaribu kufanya utafiti wakati mtu anafundisha wokovu. Utakuta mahali watu waliokolewa kwenye hatari physically, ana twist, anahubiri wokovu wa mwilini. Kuna maandishi ya kutosha yanayoongelea kuhusu wokovu kutoka kwenye dhambi. Kuna maandiko ya kutosha yanaongelea wokovu kutoka kwenye hatari physically. Tutakuwa tukiona zile maana. So watu wengi unakuta bora tu ameona neno wokovu, anaingisha hapo ni wokovu kutoka kwa. So utakuta kwenye watu wameokolewa kutoka kwa dhambi, penye hilo neno limetumika wokovu kutoka kwa dhambi, ile tutachukua 30-30. Kwenye mtu limetumika kutoka kwa dhambi, utakuta ana twist, anaweka hapo watu waliokolewa physically. So unaona? So mtu ambaye amefanya study ya Biblia akikufuatilia atakupata na makosa, atakupata na errors. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika nyaraka ama katika barua za mitume, katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu,
So badala ya kupeana summary mambo ya dhambi. So nimecombine
katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu
So wakati kuna wokovu lazima kuna dhambi.
hutumika kimsingi kabisa,
So Biblia akasema pasipo na dhambi. So lazima dhambi.
hutumika kimsingi kabisa kwa kurejea kuongelea kazi ya Kristo.
So kabla tujaanza kuangalia dhambi, so
Katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu
save his people from their
hutumika kimsingi kabisa kwa kurejea kuongelea kazi ya Kristo. Kazi ya Kristo. I hope tumeandika. Nimesema Katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu hutumika kimsingi kabisa kwa kurejea kuongelea kazi ya Kristo. Kuongelea kazi ya Kristo, yaani utimilifu wa yote ambayo manabii waliyasema kuhusu mateso yake. Tarudi nyuma kwa yule ambaye hajaandika vizuri. Nimesema katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu hutumika kimsingi kabisa kwa kurejea kuongelea kazi ya Kristo, yaani utimilifu wa yote, utimilifu wa yote, utimilifu wa yote ambayo manabii waliyasema kuhusu mateso yake. Utimilifu wa yote ambayo manabii waliyasema kuhusu mateso yake kwa ajili ya dhambi za wanadamu na matokeo yake. So tunaweza kusema katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu hutumika sana kimsingi kabisa kwa kurejea kuongelea kazi ya Kristo, yaani utimilifu wa yote ambayo manabii waliyasema kuhusu mateso yake kwa ajili ya dhambi za wanadamu na matokeo yake. Dhambi za wanadamu na matokeo yake.
Nilikuwa naita kitenzi. Nakumbuka vitenzi.
Sasa
Tumeongelea kuhusu vitenzi. Tunaweza angalia
maandiko yafuatayo
So hii ni action.
yanaelezea baadhi ya maeneo ambamo neno hilo limetumika hivyo.
Tuangalie maana yake.
Taka tuangalie maandiko yafuatayo.
Inaitwa sote.
Maandiko yafuatayo yanaelezea baadhi ya maeneo ambamo neno hilo limetumika hivyo.
No, sio sote ya kusota. Hii ni sote ya
So nataka tuangalie mifano ambamo hilo neno limetumika kama kitenzi, kitendo ama kitenzi.
sota
Warumi 5:9.
Sasa wokovu. So wakati mtu anaitisha elimu ya wokovu,
Nimesema kwamba maandiko yafuatayo yanaelezea baadhi ya maeneo ambamo neno hilo limetumika hivyo. Limetumika hivyo. Tulisema katika nyaraka kitenzi cha neno wokovu hutumika kimsingi kabisa kuongelea ama kurejea kazi ya Kristo, yaani utimilifu wa yote ambao manabii walifanya nini? Walizungumza. So nataka tuangalie baadhi ya maandiko ambamo hilo neno limetumika kama kitenzi, kitendo ambacho Kristo amefanya. So Warumi 5:9. Warumi 5:9 inasema hivi: basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake
Yenye imetufundisha hapa inaitwa So kuna maneno kama haya.
tutaokolewa. Unaelewa? Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Umeona hilo neno tutaokolewa. Namba 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
So tuko na maneno
So hapa mnaweza mkaona kwamba hapa anazungumzia kazi ya nani? Kazi ya Kristo. Kila ambacho manabii walizungumza kikatimizwa katika ufufuo wa Kristo. Warumi 8:24. Roman chapter 8:24.
Tumeongelea kuhusu vitenzi.
Anasema maana tuliokolewa, unaona ni kitendo, kitu kimefanyika. Maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa
Lakini tukielewa vizuri,
kikionekana hakuna taraja tena, kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
tutaangalia kwa
So tumeona hilo neno kwa maana tuliokolewa.
Inatumika mara mingi sana.
So hapa kwa maana tuliokolewa, kwa maana tuliokolewa, maana tuliokolewa. Namba Warumi 9:27. Roman chapter 9:27. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, na mabaki
So imetumika So hata angalia kila jaribu kuangalia maneno kadhaa.
yao tu watakaookolewa, watakaookolewa, watakaookolewa.
So tuko tayari kuangalia maneno
2 Timothy pia 1:9.
So So Mark
2 Timothy 1:9. 2 Timothy 1:9.
1 verse.
Ambaye alituokoa.
Unaona yale maneno yenye tulikuwa tunasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, si kwa kadri ya matendo yetu sisi.
So Matthew chapter 8
Sasa hapo unaweza ona si wokovu wa physical, ni kitu spiritual, maana si matendo itahusika, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Matthew Mathayo chapter 8 verse 25. Matthew chapter 8 verse 25.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Tangu milele.
Matthew chapter 8 verse
Tangu milele ana maana tangu mwanzo. So neema ilikuweko tangu mwanzo. Watu wengine wanasema neema imefunuliwa, neema imeonekana ndani ya Kristo, lakini neema ilikuweko tangu mwanzo. Na shida kutafuta, ndio masomo yako mengi ni muda tu ndio hatuna.
Amen. Aha. So anasema watu wakamwendea wakamwamsha wakisema, "Bwana, tuokoe, tunaangamia."
Tuna ile hata somo la kutafuta kwa kuangalia neema kutoka mwanzo vile ilitumika, neno neema vile limetumika.
Unaona neno tuokoe, neno sozo, tuokoe, kiroho.
Kwingine neno neema lichatumika, mara nyingi neno neema lichatumika direct kama neema.
So tayari tumeshafika hapo, tumeona vile hii sio neno la kiroho peke yake, si ndio?
Badala ya kutumia neno neema ametumia neno fadhili.
Na hao watu walikuwa kwa mashua, walikuwa wanazama, so wakasema tuokoe, sozo.
Unaona? Lakini unakuta anazungumzia neema.
So raia tumesoma kitu kimoja, yeah?
Na neema ya Mungu ilionekanaje kutoka mwanzo?
Alafu tumeona kuna hatari fulani, si ndivyo?
Ni wakati ambapo
So wakati kuna hatari walisema aje? Tuokoe, si ndivyo?
Adamu amekosea, Mungu alionyesha neema bado.
Aha, alafu
Mungu alionyesha fadhili zake.
Matthew chapter 9
Wakati Kaini amemuua ndugu yake, bado kila ambacho Mungu anatokea anamuongelesha hicho, bado ni neema ya Mungu. Yaani kitu usichokistahili, bado Mungu anasema nawe, bado Mungu anakuongoza.
Matthew chapter 9 verse 21.
Hujastahili, umekosea, unahitaji mauti, unahitaji kufa, lakini Mungu anaonesha neema.
Matthew chapter 9 verse 21 anasema kwa maana alisema ikiwa tu Peter verse 30, nitapona.
So neema ilikuweko tangu mwanzo, si kitu ambacho kilikuja na Kristo kama vile wengi hufanya ama husema.
So hiyo neno nitapona ndio neno sozo, ndio neno.
Waebrania 7:25, Hebrews chapter 7 verse 25.
So utakuwa unafanya nini? Utakuwa unaandika verse. Kwa mfano tumesoma verse
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wa
So tumeona ni kutokea kwa hatari ya kuzama, si ndivyo?
Waebrania 7:25, Hebrews 7:25.
So pia kuelewa.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Kuzama, naye Bwana kwa ajili ya kupona. Alafu Petro pia anasema Yesu akajiuliza, akamwamsha akamwambia, jipe moyo,
So hapo unaelewa kuokoa kwa kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye dhambi. Ukisikia kwamba waombee ni sawa na yeye kuketi ndani yetu.
ya imani yako imekuponya.
Yesu kukaa ndani yetu anafanya huduma ya maombezi.
Imekuponya. Hiyo neno sasa yule mwanamke
Haleluya. Anafanya huduma ya maombezi kwamba tusijikwae, tusianguke.
akapona saa ile, akapona tangu saa.
Unaona, anatulinda. Haleluya.
So Matthew
So kwa uwazi kabisa hii inaonyesha kwamba,
ama kwa ajili ya ama kwa ajili ya kupona.
kwa uwazi kabisa hii inaonyesha kwamba neno okoa, andika bracket, nataka kuandika bracket alafu okoa au okolewa.
Wacha tuangalie Biblia inasema,
Kwa uwazi kabisa hii inaonyesha kwamba neno in bracket okoa au okolewa
Matthew chapter 10 verse 10, anasema nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, ndiye atakayeokoka.
lilitumika mara kadhaa, lakini kwa makusudi tofauti.
So hiyo verse haiongelei kuhusu wokovu wa kiroho, inaongelea pia wokovu kutoka kwa hatari, kutoka kwa hatari.
Kwa uwazi kabisa hii inaonyesha kwamba neno in bracket okoa au okolewa limetumika mara kadhaa, lakini kwa makusudi tofauti.
Walisema mtachukiwa, watu wanachukia, si ndio? So watu wanasababisha mabaya, lakini yule mwenye atavumilia mpaka mwisho ndio ataokoka toka kwa ile hatari ambayo watu watakuwa wanasababisha.
Kwa makusudi tofauti. Kwa hivyo maana
Yeah? Alafu pia kuna
ya neno kwa wakati
Matthew chapter 14 verse 30.
itaamuliwa na muktadha ambamo limetumika ama limetumiwa na mwandishi.
Matthew chapter 14 verse 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, sema akaanza kuzama akisema, Bwana, unakumbuka historia ya Petro?
Hivyo maana ya neno
Wakati Petro aliuliza kama ni Bwana niambie nitembee juu ya maji.
kwa wakati
Bwana akamjibu, akaingia kwa maji akapiga mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaanza kuzama.
itaamuliwa na muktadha ambamo limetumiwa na mwandishi.
So akasema, "Bwana, niokoe." So pia ni hatari ya kuzama, si ndivyo? So alikuwa anaokolewa kutoka kwenye hatari ya kuzama.
So hapa niongee kidogo vile tunatokea chini.
Kutoka kwenye hatari ya kuzama. Alafu Mark chapter 16 16 anasema kwa kuwa mtu atakayejiokoa nafsi yake ataipoteza, na atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu
Ukitaka, hii inatuonyesha kwamba ukitaka kuelewa maana ya neno, tafuta maana ya neno ndani ya muktadha ambamo hilo neno limetumika.
ataiona. So pia ni hatari ya wokovu wake wa kiroho. Yeah, but
So inaonyesha kwamba Biblia itakuwa rahisi kwako kama utazingatia muktadha, context.
hapa yeah. Okay, wengi hawataki kuexperience magumu ya kukua kiroho. Sawa sawa.
Biblia si ya kusoma alafu kaa chini uanze kuwaza, hii inaweza kuwa inamaanisha nini?
So kuna hatari yenye pia mtu anapitia yeah? So si hatari ya kiroho, hatari ya kimwili pia.
Hii inaweza kuwa inamaanisha nini? Acha niombe Roho anisaidie kuelewa.
So sijui kama zimetosha kwa Mark.
Soma kwenye muktadha.
Tutembee kwa Mark pia tuone Mark anatumia hilo neno.
Kwenye muktadha, tuseme unasoma John chapter 1 verse 1 mpaka mwisho wake, uko hapa katikati, umesoma kitu, umeshindwa, rudi kwenye verses zilizotangulia na za mbele yake.
Mark chapter 3 verse 4. Mark chapter 3 verse 4. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Ama ningewapea samaki alafu mkaenda kuvuta ndovu, si ndio?
Kama hutapata jibu,